Uwekezaji wowote utakaofanya kwenye elimu, kama hautamgusa mwalimu, uwekezaji huo unaweza kuonekana kwenye karatasi, lakini hauwezi kuonekana kwenye matokeo halisi. Mwalimu ndiyo driver au kiongozi wa rasilimali nyingine zote zinazowekwa kwenye mfumo wa elimu. Waziri wa Elimu ameeleza vizuri kwamba unaweza usiwe na darasa ukawa na kivuli cha mti, kama kuna mwalimu tendo la kujifunza litakuwepo. Unaweza usiwe na dawati, lakini kama kuna mwalimu tendo la kujifunza na ufundishaji litakuwepo. Na pengine unaweza kabisa usiwe na barabara, lakini kama kuna mwalimu tendo la kujifunza litakuwepo. Maana yake ni nini? Mwalimu ndio rasilimali inayofanya rasilimali zingine ziweze kuleta matokeo kwenye sekta ya elimu. Ndio maana mtaona programu tunayoizindua leo ina lengo moja kubwa muhimu. Kwanza, kutambua kuwa ni lazima tuwekeze zaidi kwa walimu kwenye mazingira ya kujifunza na ufundishaji, lakini muhimu kuwatambua walimu kuwa ninyi ndio watu tunaowategemea kufanya elimu ya nchi yetu iweze kwenda mbele. Nataka niwahakikishieni kuwa ninazo salamu maalum kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameniambia niwaambieni walimu wa Tanzania kupitia mkutano wa leo na uzinduzi wa programu ya leo kuwa serikali yake na sisi wasaidizi wake tutafanya kila tunaloweza kuhakikisha kwamba yale mambo yanayowahusu walimu yanafanyiwa kazi kwa kasi, ili walimu hawa tuwapunguzie changamoto zilizopo, wabakishe kazi moja ya kusomesha na kutatua changamoto ya watoto wetu.
Moja,